Ili watumishi wa Mungu wafundishe na hata Sunday pia sihubiri. Kwa hiyo ninaposimama mahali hapa ni kwa ajili ya maombezi. Jenga jambo hilo kichwani mwako. Ninaposimama hapa ni kwa ajili ya maombezi, na katika maombezi naweza ukaongozwa na mstari mmoja tu, kama hivi leo. Fungua Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, nitakuambia baadaye msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, yeye asiyeshindwa ametuwezesha tena kuingia hemani mwake. Kuna kitu ambacho nataka nimwambie katibu mkuu, kwa sababu nilikifikisha huko kwa uongozi. Ni jambo jema tu, tumenunua power mixer hiyo. Kuna kitu fulani tulikisahau Mwanza, leo ndo watakileta, hatujaitumia. Nilikuwa nimetoa hela yangu kwa ajili ya hicho chombo kwamba mtanirudishia, lakini mambo ya Mungu ni gharama. Sema amina.
Amina.
Bwana ameniambia msimrudishie.
Amina.
Ni power mixer ambayo nimenunua kwa 830,000. Kweli unaweza ukaona ni kama jaribu, kwa sababu nina ujenzi wa nyumba ya mwanangu Joshua na nimemaliza ukuta sasa, nilianza kukusanya hela ya bati, lakini Mungu akasema na mimi ninunue power mixer hiyo. Hatujaitumia leo, ni power mixer kubwa ambayo inajitosheleza kinamna yake. Kwa hiyo hiyo power mixer naitoa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo power mixer naitoa bure. Nina ujenzi wa nyumba ya mwanangu Joshua. Hiyo ilikuwa ni hela ya bati, lakini nikamwambia jana, akanisikia. Nikamwambia Joshua, naenda kuitoa, Mungu atatusaidia, tusipingane na sauti ya Mungu.
Amina.
Akawa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale pale panahitajika spika kubwa. Niombe tu ile hela iliyokuwa ya kule uani iliyobaki. Ipo hela ngapi mtumishi? Kwenye 300,000, sijui ilikuwa laki. Imebaki hela ngapi? Labda ulitoa toa.
Hela za ujenzi zinazokusanywa ibaki shilingi ngapi?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu iko 250,000. Wangapi mnapenda kusikia sauti ya Mungu? Nyosha mkono. Ina gharama zake. Amen. Inaweza ikaingilia mambo yako, na kwa kuwa unaifahamu sana inabidi ufanye. Usipofanya unapishana na Mungu. Kwa hiyo hiyo hela ni kwa ajili ya speaker. Tunataka speaker kubwa ambayo tumeambiwa tutainunua kwa 800,000. Kwa 800,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo speaker ndo itaendana na power mixer ambayo hatujaitumia leo. Tuliomba tu kwa kijana wa Sayuni akatusaidia. Hiyo power mixer tuliyotumia ni ndogo, ndio maana hawa watumishi hawakuweza kuimba, maana ina njia chache. Kwa hiyo ile power mixer kubwa iko pale, tulisahau kitu fulani jana kule Mwanza. Mtumishi alikuwa ameenda, Kakao kameondoka kajitu fulani, na sasa wakawa wamekaona. Kuna power mixer ile pale ambayo ndo nimenunua kwa shilingi 830,000 eti. Mambo ya Mungu ni gharama, maana huku nashuhudiwa mvua iko mbioni na ni mvua kubwa sana, lakini namjengea mwanangu Joshua nyumba kule Bugweto, lakini ndipo Mungu akazungumza nami hivyo. Lakini kwa kuwa ni sauti ya Mungu naiamini, Bwana atanisaidia. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo hiyo hela ni kwa ajili ya speaker base. Kwa hiyo tutaijumlisha. Tuliambiwa hiyo speaker shilingi 850,000 eti 850,000. Kwa hiyo bado kuna hela hapo, sema amina.
Amen.
Kwa hiyo sauti ya Mungu wangapi napenda kusikia? Nyosha mkono. Ina gharama. Namjengea mwanangu Joshua, lakini angalia mambo yanavyoingiliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hivyo, naomba mtu mmoja aje mpe katibu hii hela. Kwa hiyo katika 250,000 zilizopo kule tutaongezea kwa sababu ya speaker tumeambiwa 800,000 na ngapi na 50. Kwa hiyo baada ya kuwa nimetoa hiyo kwa ajili ya nani hiyo naita nini? Mixer. Lakini Bwana akanigusa kabisa nimalize hela yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika hela hiyo nimekupa 500,000, inafika? Ni 500,000 hiyo. Kwa hiyo nahitaji tumnunulie Mungu speaker. Bwana Yesu asifiwe. Tuliulizia speaker ile ni 850,000. Kwa hiyo 5 jumlisha 2.5 zinabaki hela ndogo tu. Amen. Mambo ya Mungu yanahitaji gharama. Sema amina.
Amina.
Mungu anapozungumza na wewe, elewa kuna kitu ambacho Bwana anapenda kupiganie, akushindie. Ninatoa hivyo, lakini namwelewa Mungu ana makusudi yake. Nilishapingana na sauti ya Mungu, lakini Bwana akaniambia nitoe. Nikaona hapa kuna mtego fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa sasa nimetoa hii nilivyotoa, sijamshirikisha hata mke wangu nilimshirikisha, wote familia nimewashirikisha, japo kwa sharti tu lazima wakubali, maana Mungu ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutatengenezewa spika kubwa ambayo itakuwa inabebana na vyombo hivyo, halafu hiyo power mixer iko vizuri kwa sababu ina spika zake hapa hapo, booster. Ehe. Sasa ina nguvu sana. Kwa hiyo nilishauriwa ninunue kwanza speaker, maana wanaweza wakajisahau, ikifunguliwa yote inaweza ikaharibu hivyo vyombo vingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu ni gharama, sema amina. Utafikiri kwamba Samueli anazo, no, kumbe sasa hivi nimebakiza 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kwa ajili ya neno la Bwana siku ya leo. Bwana amezungumza nami juu ya neno hili, mkono wa Bwana haukuwa mfupi usishindwe kuokoa. Hebu soma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Amen. Kinachoweza kuharibu maombi na kila kitu ni dhambi tu, lakini mkono wa Bwana huwa haushindwi kuokoa na kuponya. Unaokoa, unaponya. Tazama, mkono wa Bwana haukuwa mfupi hata ukashindwa kuokoa.
Na sikio lake si zito likashindwa kusikia, bali maovu yenu tu ndo yaliyowafarakanisha ninyi na Mungu, halafu atastake kusikia maombi yenu. Ni dhambi tu inayoweza kufanya ikutenge mbali na Mungu, lakini napenda kukuambia mchana wa leo ya kwamba Bwana yuko mahali hapa. Sema amina. Yuko mahali hapa kwa sababu nimeomba awepo, na kila ambacho aliniamuru nikiwa peke yangu ni tayari nimeshatimiza, maana lile deni lilikuwa ni deni la kanisa kwamba nirudishiwe hizo 500,000, lakini sasa 550,000, lakini sasa hivi nimetii sauti yake, kanisa siwadai chochote, nimemtolea Bwana hiyo shilingi milioni na sehemu. Sema amina. Ni kwa ajili ya Bwana tu. Nilimwomba mwanangu Joshua kwamba nasimama kwa ajili ya hili mwanangu. Ukuta nimeshamaliza basi, na milango na madirisha nimeshamaliza kuyaandaa, lakini kwa ajili ya Bwana. Akanielewa, nikafurahi aliponielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu yanahitaji gharama, yanahitaji gharama. Ungelijua nyakati na majira haya tulio nayo, wala usingeliweza kusukumwa juu ya mambo ya Mungu. Nyakati na majira haya tulio nayo ambayo ni mazito mno, nilimwomba Mungu nikamwambia kwamba kila jambo la siri linapotaka kunipata kwa ghafla unijulishe kabla ya. Namshukuru Mungu anafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo. Ilikuwa ni majuzi nikiwa na watoto wangu, mama alikuwa ameenda kwenye mkutano kule Dar. Nikawaambia watoto wangu, nasikia kuomba kila wakati, nikemee, kuna hila za shetani ambazo ananifutafuta. Wakasema omba. Nikaomba, nikaomba, nikamaliza hali ya maombi. Siku ya pili yake tena hivyo hivyo, lakini siku ya tatu mtu ambaye sina mazoea naye na tena ni Mwarabu akanipigia usiku simu akisema, halo, uko wapi? Akasema niko nyumbani, nataka nikuone, unione. Wewe uko wapi? Hapa hapa karibu na kwako pale ulipokuwa unaishi. Wewe ni nani? Akasema hujanifahamu tu bwana, mimi fulani, nataka tuonane. Tuonane. Nikazima simu kwanza, tulikuwa na mjukuu wangu Paulo huyu hapo. Paulo akaniambia wewe nikubalie tu. Nikasema ngoja kwanza nisikilize sauti hii. Kaambia zungumza naye kwanza, sina mazoea, halafu mara nyingine waga tunapitana hivi kulingana na yeye alivyo. Lakini ile siku anasema umenisahau bwana, sijui nini. Kumbe lengo lake ndo akafika kwenye point. Vipi mtumishi, unafanyaje? Nataka tuonane. Nikasema kuna watu wanakuja huko, nilikuwa na shida. Una shida gani? Na shida na hela fulani. Kampa Paulo, wakaenda na ndugu zake Joshua pamoja na Dani. Walipofika pale akalalamika, akasema hao huko wakina nani? Kidogo akanipigia simu, sasa mtumishi, unaonaje tuje tuonane? Nikasema tayari hao wameshakuja. Kesho yake akaniandikia, nasema kwamba mtumishi wa Mungu, nataka tuonane, mbona umekataa kuonana? Nikamwambia shida ilikuwa ni hela, nimeshakupa hela wala sikudai, nimekuachia ile hela. Ah, kumbe ni hivyo mtumishi. Akaandika tena, nataka tuonane. Namshukuru Mungu, kile ambacho niliambiwa niombe tayari kikadhihirika. Nini anachotaka? Nikaomba, naomba ishara, nini anachohitaji? Jioni yake nikashindwa kutembea, huu mguu uliokuwa umeugua vibaya sana, nikawa hali mbaya. Kamwambia mama ajisikia hivi, na wengine nikawaambia. Nikasikiliza sauti ya Mungu akaniambia, unaona, maana alikuwa anakuambia kwamba huji wewe mwenyewe. Nilipowatuma watoto alihitaji ile hela, nikamtuma Paul pamoja na kina Joshua. Kwa hiyo alipoipokea akahitaji aelewe lile pigo aliloachilia, je, bado ninatembea? Kwa hiyo kwa makusudi jana usiku nikapita pale pale wakaniona. Kwa hiyo ninapomtolea Mungu namna hii, najua jinsi anavyonipigania. Ili upate kuona mambo makubwa Mungu anakupigania, kubali gharama. Mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito likashindwa kusikia. Kila tunapomuita, tunapokuwa katika hali ya uaminifu na utakatifu, Mungu wetu anatuona.
Na jana nikapita kwa makusudi, tukaonana uso kwa uso. Kwa nini asinisemeshe wakati sauti yake ilikuwa ni nzuri ya kuvutia wakati alipokuwa ananitafuta? Kilichomvunja moyo ni kumwona Samueli tena anatembea. Wakaja kurudia jioni, nikamwambia mtumishi wa Mungu Jackson, najisikia vibaya sana. Akasema we ni mshindi. Kamwambia lakini na hali mbaya bado wale watu wanafuatilia, ngoja nikapite hapa hapo na imani, pindi nitakapofika huko takuwa nimeshapona. Kweli nikapita nikawa mzima. Sema amina. Somo la asubuhi ndilo lilinitangulia kunitia moyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawindwa lakini hatuwindiki pale ambapo tunapokuwa na Yesu Kristo. Neno la Bwana limetuambia, tazama mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito likashindwa kusikia, bali ni maovu tu yanayoweza kutufarakanisha. Lakini Mungu wetu anaweza, ana nguvu, ana mamlaka, hashindwi. Yeye ni Bwana wa vita siku zote za maisha yetu tunapomwangalia na kumtumaini. Ni ngome iliyo imara. Bwana akaniambia, kwa nini hao watu wanakufuatilia hivyo? Kwa nini wengine wasifuatiliwe hivyo? Iko sababu ya kufuatiliwa namna hiyo, ipo. Lakini Mungu wetu ni mshindi. Ningelikuwa bado kama ningelikufa, maana Bwana aliniambia nitoke haraka sana, maana nirudi kwenye kazi yake. Mpango wangu asilimia zote 100 ilikuwa ni kuhamia Kahama. Nina msingi wa vyumba karibu 7, sehemu nzuri, nimeshamaliza. Lengo langu lilikuwa ni kuhamia kule, halafu huku nimwache Makwale. Lakini Mungu akaona lile akakataa. Kwa hiyo unaposimama katika makusudi na malengo ya Mungu, pale pindi unapopatwa na majaribu, Mungu anakuwa mwepesi kukupigania, maana uko kwenye mpango wake, uko kwenye sehemu aliyokuitia. Tazama, mkono wa Bwana haujawa mfupi ukashindwa kuokoa, wala sikio lake si zito likashindwa kusikia, bali maovu yenu yanawafarakanisha na Mungu. Natamani uwe unasikia sauti ya Mungu kwa wepesi kama ninavyosikia. Itakusaidia katika maisha yako ya kiroho, itakusaidia kutembea katika mapenzi ya Mungu, itakusaidia kukuepusha katika mabaya. Utapita katikati ya mabaya, lakini Mungu atakuwa pamoja nawe. Utashinda kwa kishindo kikubwa, maana aliyeko ndani mwako ni mkuu mno. Ungelijua nyakati na majira haya tuliyo nayo, usingeliweza kucheza hata kidogo. Hii ni kwa sababu tuko nyakati zilizo mbaya ambazo kama unavyoona, unaona vita vinafanywa pale na pale, lakini usielewe kwa sababu sauti ya Mungu iko mbali na wewe. Kule mbele tunakoelekea, wote watamgeukia Israeli, wote watamsaliti Israeli, wote wataanza vita na Israeli. Bwana kaniambia, chochote ninachoweza kukuambia kufanya ufanye. Namjengea mwanangu Joshua nyumba. Hiyo hela ilikuwa ni ya mabati, lakini kwa ajili ya sauti ya Mungu nikamwambia Joshua jana ya kwamba mwanangu, nimeambiwa kutoa. Toa tu baba. Nikafurahi kumwona ana amani. Namjengea nyumba yake kule Bugweto. Kwa hiyo nilikuwa nimebakiza sana mabati, madirisha nayo pamoja na milango. Lakini sauti ya Mungu inasema wakati wowote mwana wa Adamu atarudi. Ilipokuwa nazungumza nami nikaanza kusema sasa nina mipango ya kununua vitu vingi, kwa mfano kama viwanja kwa ajili ya wajukuu. Unaweza ukaangalia wajukuu wanazaliwa, mimi kwa kuwa ninauelewa katika Bwana nianze kuandaa maisha kwa ajili yao, uanze kufanya. Lakini kuna kitu kimoja fanya, Kama Mungu anavyokuelekeza kulingana na nyakati na majira. Lakini kuna sauti inayozungumza namna hii, vitu unavyoviona vitakuwa vinaonekana kama vinalala tu, vikija kuibuka ni kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo tuko pembeni mwa ujilio wa Yesu Kristo. Na kama tuko pembeni mwa ujilio wa Yesu Kristo, kila mmoja asimame katika zamu yake. Maana ile siku kila mmoja wetu atalipwa sawa na ujira wake kwa kazi anayoifanya chini ya uso wa dunia kwa ajili ya Bwana. Je, nini unachomfanyia Mungu? Kutoa zaka sio mwaminifu. Bwana aliniambia wengi wamefeli katika zaka, wengi sana, mpaka na watumishi wakubwa nikaanza kuletewa, mpaka nikaambiwa na huyu naye hataiona mbingu kwa sababu atawagiza watumishi sio wa hapa, wakubwa. Una tatizo la kutokutoa zaka. Mimi nimeacha kutoa zaka mwezi huu kwa ajili ya tatizo lilitokea ghafla. Roho Mtakatifu akaniambia itafute haraka ile hela uirudishe sehemu yake. Leo nikija hutaiona mbingu kwa ajili ya zaka. Jambo dogo unaloliona, jambo dogo ambalo unaliona, mko wengi mnaofanya hivyo, nakwambia siku ya mwisho kila mmoja atasimama mbele za Bwana kupewa ujira wake peke yake, peke yake. Laiti kama ungelijua ya kupasayo kutenda ni kusimama katika zamu yako sawa na Mungu alivyokuita ndani ya kanisa, ndani ya utumishi wako, wala usingelikuwa mtu wa kuvutwa. Kisha simama. Naweza nikasema unamkosea Mungu sana, ni kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Mungu awape neema ya kusikia sauti yake. Mimi naisikia sauti ya Mungu hata nikiwa naoga, hata lile neno niambiwa nikiwa bafuni. Mtoto wangu akaniona narudi ghafla, nikamwambia naambiwa nikaombe haraka sana. Kumbe kuna jaribio la nguvu za giza. Ndio maana yule mtu ambaye alikuwa ananitafuta ili apate kuelewa ninafanya nini, mtu ambaye ni Mwarabu, mahusiano yametoka wapi? Ananiomba shilingi 5,000, ana shida na 5,000. Kamwambia babu hapo, mjukuu wangu mpelekee. Wakaenda na Joshua, wakaenda na Danieli, watu watatu. Akaanza kuangalia kwa makini, na yeye uko kina nani? Nini fasiri yake? Anapima kuna watu pale wale wangapi nyumbani, hata tukienda kuvamia tuende kwa mtindo gani? Halafu pale pale akanipigia simu yule Mwarabu akasema ya kwamba uko wapi, mbona sijakuona? Nikamwambia nimetuma vijana hawajafika hapo. Akabadilisha sera. Nikamwambia kwamba una shida na mimi? Ndio nina shida. Sasa si ulikuwa na shida na hela, nimesha kutumia rafiki yangu, bado nina shida nyingine. Nikaikata simu, halafu nikaambiwa na Roho Mtakatifu na nipite hapo hapo kwenye familia zao, wako Waarabu wamerundikana. Nikapita hapo hapo, mbona ameniangalia na mwendo wangu ulikuwa ni kidogo, asinisemeshe. Nini alichokuwa nataka kujua? Ni kwa sababu walipiga nguvu za giza ndani ya nusu saa sikuweza kutembea. Bwana akanijulisha, na hata mkulima wangu mme wa Sara akatuma ujumbe kwamba huyu anayemtafuta baba awe makini, maana hajafika hata pale, lakini mimi ananiambia amefika pale akaongea nao. Kwa hiyo tuko katika vita katika ulimwengu wa roho. Kama unatembea pasipo mawimbi yoyote, hakikisha unaangalia maisha yako kama yako salama mbele za Mungu. Kwa nini unaweza ukakataa kufanya jambo na ukawa na amani? Kwa nini unaweza ukaacha kutoa zaka alafu ukawa na amani na baraka zikaendelea? Ulishanaswa na baraka zinaendelea. Mimi ninapojaribu tu kumwimbia Mungu, pale pale sauti inanijilia. Kwa nini unamwimbia Mungu? Samueli, mbona umemwimbia Mungu? Nilijifariji kwa kufanya jambo la kimungu kanisani kwa njia ya zaka. Bwana akaniambia, uliamriwa hivyo na wakuu wako.
Nikaanza upya kuiweka, sijaitoa maana haijakamilika, ilikuwa ni nyingi. Mbona nachanganya hivyo? Pale Roho Mtakatifu anapokata kona, namfuata. Ni kipindi cha ujilio wa Yesu, lakini nasema namna hii, mwenye imani yake atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndo atakayeshinda. Na kama huna mashindano yoyote katika ulimwengu wa roho, ninayo maswali. Nilipita TAG pale, nikaanza kuona magari yalivyo mengi, nikaanza kusema Mungu, kanisani kwangu yani magari hata manne yakayofika. Ona hapa yamefika na 30. Kwa mtumishi aliyekuja hapa karibu, Bwana akaniambia ya namna hii, vita vya kwako si kama za awali. Nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho na jinsi shetani anavyokuwinda wewe si kama wale. Nafikiri wanasikia sauti kama hiyo? Nafikiri wamepitishwa kwenye mapito kama yako, kutembea juu ya maji. Nani aliyefanya hivyo? Kuganda juu ya hewa nikiwa niko macho namna hii nyumbani, nikiwa Dar es Salaam, niko macho. Nikamwambia mtumishi wa Mungu Steven, Bwana anasema tulali pamoja leo. Kulikuwa na vitanda vinne, wenye familia watoto walikuwa hawapo. Tulipokuwa tumeachana hivyo, mimi nimelala hapo, tumeangaliana wote tuko macho, lakini Mungu hashindani, tukajikuta tumesinzia. Saa 8 za usiku najikuta niko nje. Bwana akaniambia, Samueli, unayo dhambi ya kutokuwa mwaminifu kutoa zaka unapoenda kwenye huduma. Nikajiwekea uhalali wa kumiliki zile zaka, kumbe namkosea Mungu. Akaniambia sasa uonje moto wa jehanamu ya milele. Nikasema sawa, nikuambie kitu, na Yesu anapokutokea huwezi ukawa na roho ya woga, nakupa roho ya ujasiri ya kumzoea sana. Nikamwambia sawa, nikainuliwa hatua 4 hapa. Nikasema hivi hivi ni mimi au? Nikajishika kwenye macho, macho yakaumia, nikamwambia hujataniumiza, maana bado uko kimwili. Bwana akaniambia naona miguu yako iliponing'inia, ilipokanyaga hewani, huo uwezo wa kukanyaga hewa. Naongea mbele za Mungu wa mbinguni, na sasa naniona kama nitaongea uongo nipige nife hapa hapa, nikiwa na akili zangu timamu namna hii kama unavyoniona, na nguo nilizokuwa nimevaa, na saa huwa na mazoea ya kulala na saa, nikaangalia ni saa 10 kasoro. Nilipoangalia nikaona ni saa 9 kasoro. Halafu niko nje na Yesu yuko nyuma yangu. Kaniambia, ulishawahi kuonja moto wa jehanamu ya milele? Kasema wapi? Sijawahi. Niko juu. Akanipeleka chini, nilipokanyaga moto ule unavyo lipuka ile mara moja nimeshatolewa. Bwana akaniambia, je, ningemaliza sawa na kusema moja ungelikuwaje? Nikasema ningelikuwa kama mkaa. Akasema ni majivu, sio mkaa. Mwana wa Mungu, nayo neema ya pekee kuwa na mtu ambaye Mungu yu karibu naye. Niko karibu na Mungu kupita unavyofikiri. Kweli kama mwanadamu mara nyingine nimkosee Mungu, kwa kuwa mimi sio Mungu kama Mungu, lakini mimi leo nimeruhusiwa tena kuzungumza mbele yako. Si wa kawaida kama unavyoniona, si wa kawaida.
Amina.
Na ndio maana Bwana akaniambia, ni nani aliyekanyaga kutembea juu ya maji asizame tangu niondoke mimi Yesu? Hakuna. Kwa nini umetembea juu ya maji? Takapofikisha miaka 60 na kuendelea, hapo ndipo tutaanza utumishi na wewe. Nina miaka 61. Ule wa 60 wa kupewa ramani, wa 61 tutembee na Yesu. Ndio maana akizungumza neno lake simpingi, yu karibu kurudi. Wewe uliyepewa nafasi ya kumtumikia Mungu, usilete mchezo kwenye nafasi yako. Mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Nimesimama kama nabii nikisikiliza sauti ya Mungu ikielekea huku na lala huku.
Najua ya kwamba kule kuna sehemu ambapo Mungu anataka aponye. Ikilala huku na lala huku, ikisema kunyoka na nyoka, ikisema kurudi nyuma na rudi. Mtumikie Mungu. Ni nyakati za ujilio wa Yesu Kristo. Laiti Mungu ningelipata kishawishi kikubwa cha neema ya Mungu iliyoko ndani mwangu ya kuzungumza na Mungu kwa wepesi. Nilikuwa nakusihi sana Mungu azungumze na nyinyi kwa wepesi kama mimi ninavyozungumza naye. Ilikuwa ni ngumu sana kuiachia shilingi milioni na sehemu kwa ajili ya ujenzi wa mwanangu Joshua, lakini kwa ajili ya sauti ya Mungu, kumtii Mungu, sasa hivi sina hela chini ya shilingi labda 100,000 niliyobakiza kama ya matumizi. Ni kumtii Mungu. Na hii inatokana na vile Mungu anavyonionyesha nyakati na majira tulionayo. Wakati wowote kanisa litaondoka. Hicho ndo kilichotaka kunivunja moyo hata kuendelea na ujenzi wa sehemu yoyote. Nina sehemu nyingi za kuweza kufanya ujenzi na ambazo Bwana amenisaidia nikanunua. Kahama nina sehemu nzuri sana. Nina vyumba nilivyovianzisha karibu viko 8, lakini nikamaliza msingi. Lakini sauti ya Mungu kaniambia nimalizie kwanza masuala ya watoto. Lakini ninapoisikiliza sauti ya Mungu hivi sasa, Bwana ananiambia kadri vita vinavyoendelea ndivyo vitakavyoendelea sana. Vitakuwa kama vinalala, vikija kuinuka vinafikia mara mbili vile vilivyokuwa vimefikia. Tumikie Mungu katika nafasi uliyopewa. Mtumikie Mungu kwa roho moja katika nafasi ile uliyopewa wewe. Wengi hapa Bwana ananiambia mbele za madhabahu ya Mungu hawataiona mbingu, wezi wa zaka. Iwapo kama mimi ninaposhindwa kuitoa zaka kule makao makuu, sauti ya Mungu inanifuatilia pale pale kwa neema ya Mungu. Samueli, hujatoa zaka, ongezea na faini yako. Na ndivyo ninavyofanya. Hamtamwona Mungu kwa ajili ya wizi wa zaka. Mlio wengi wenu hapa hamtaiona mbingu iwapo kama Roho Mtakatifu ananihakikishia hivyo. Huwezi ukamwona Mungu pale anapokuambia fanya hivi usifanye, nje ya zaka. Pale Mungu anapokuambia jambo fanya hivi na usifanye, huwezi kuiona mbingu. Kuisikia sauti ya Mungu ni vizuri, lakini ipo gharama. Mimi na ujenzi wa nyumba ya Joshua mwanangu nalitamani sana nifunike bati mapema kabisa, nikaambiwa bati 75, alafu nafikisha milioni 1 na sehemu, alafu Mungu anaichota yote kama unavyoona kwenye vyombo vya Mungu. Je, nisimame kwa msimamo wangu kwa kuwa nilimwomba Mungu anisaidie hivyo, au nisikie sauti ya yeye aliyekuwa amenipa? Lazima nimwangalie yeye ili moyo uwe na amani. Lazima nimwangalie yeye.